Ikiwa zimepita siku 60 tangu kusimamishwa kwa mchungaji kiongozi wa ushirika wa Kijitonyama KKKT, mchungaji kiongozi Dr. Eliona Kimaro leo kwa mara ya kwanza ameongoza ibada kanisani hapo ya alfajiri baada ya kusamehewa na Askofu Malasusa. Mchungaji Kimaro ameongoza ibada iliyodumu kwa takriban saa 1 na dakika 17 na alipata wasaa wa kuzungumza na waumini waliojitokeza kanisani hapo, huku akishukuru kwa Askofu Malasusa kwa kuamua kumrudisha katika ushirika huo kuendelea kufanya kazi. Dr. Eliona Kimaro huyu hapa akizungumza mengi zaidi.
Pigie Bwana Yesu makofi.
Haleluya. Bwana asifiwe. Na tumpigie Bwana vigelegele vya shangwe tena. Haleluya. Ninamshukuru sana mtumishi wa Mungu ndugu yangu Mwalimu Gideon. Mungu akubariki sana kwa utume wa neno la Bwana. Na wakati huu ninaomba tusimame nipate kuomba kwa ajili yenu na kwa ajili ya sadaka na kutoa baraka za Bwana. Simama mahali ulipo tuombe. Mungu mtakatifu, Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, asante kwa ajili ya neno lako la kipekee ambalo mtumishi wako na mtumishi wako Mwalimu Gideon amenena nasi asubuhi ya leo. Wewe ni Mungu uliyeruhusu Kwaresma katika maisha yetu ili tupate nafasi ya toba na kunyenyekea. Nasi tunaanguka mbele za uso wako e Bwana, hata tukiomba rehema na huruma. Yamkini tumekutenda dhambi. Mungu julikanaye kwamba una haki unenapo na kuwa safi utoapo hukumu. Mungu wa haki, Mungu wa neema. Asante kwa ajili ya Ijumaa hii ya leo, siku ya Friday prayer, na asante kwa sababu umependa kusema nasi. Tunakuadhimisha e Bwana. Asante kwa jinsi ulivyotenda katika mambo yote. Ni wewe e Mungu wa rehema, tunakurudishia heshima na utukufu na uweza. Katikati ya miungu hakuna Mungu aliye kwa mfano wako. Angalia, umetamalaki, umeinuliwa juu vizazi baada ya vizazi. Wewe ni Mungu wa rehema. Asante kwa ajili ya ibada ya asubuhi ya leo, na asante kwa sababu umewakusanya watoto wako ukawaleta katika nyumba hii asubuhi ya leo. Na asante kwa sababu umesema nasi na umesikia maombi yetu na umesikia sala yetu na toba yetu e Bwana, na umesamehe uovu wetu na kuachilia dhambi yetu. Ni nani Mungu aliye kwa mfano wako? Asubuhi ya leo ninasimama kwenye madhabahu hii, ninawaombea wagonjwa walioko hospitalini na majumbani. Baba, ukawarudishie afya. Tunaamini katika neno lako ulilosema kwa kinywa cha nabii Yeremia, maana nitakurudishia afya nami nitakuponya jeraha zako zote, asema Bwana. Baba yangu, ninakusihi ukapate kuwarudishia afya. Ninaachilia damu ya Yesu ikapenye katika mifupa, katika nyama, katika misuli na chembe za damu. Roho ya uzima na iwe juu yao. Ninawaombea wote waliokata tamaa na kuvunjika moyo. Ninawaombea wenye madeni na wanategemea kufanya marejesho na hawana fedha. Baba, wapiganie. Ninawaombea wanaopitia hali ngumu ya mateso.
Na kunyanyaswa na kuteswa. Bwana, uwapiganie, haki yako ikapate kuonekana upesi. Ninawaombea watumishi wako walioko magereza na waliofungwa na waliosingiziwa. E Mungu, ukapate kuwatetea. Umesema katika neno lako, maana fimbo ya udhalimu haitakaa juu ya fungu la mwenye haki, yamkini mwenye haki asije akanyosha mkono wake kwenye upotevu. Baba, ninaomba kwa ajili ya mahakama, kwa ajili ya wale ambao wanaenda hata kwenye kesi asubuhi ya leo, Mungu ukapate kuwatetea, haki yako ikapate kusimama. Wewe ni mtetezi wetu uhai, na hatimaye utasimama juu ya uso wa nchi. Uliangalie kanisa lako na uangalie watoto, uangalie matendo yako katikati yao, uangalie watoto wako kwa jicho la rehema na huruma. E Mungu Mwenyezi, siku hii ya leo ukapate kuibariki na neema yako iambatane pamoja nasi. Sasa e Bwana, ninakusihi utubariki sisi na sadaka zetu na uzipokee kwako mbinguni. Uzikubali dhabihu na sadaka za watoto wako, na ubariki kazi za mikono yao, na ubariki njia zao, na ubarikie familia zetu, na ubarikie uzao wetu. Asubuhi ya leo e Bwana, tunakusihi tusiondoke na laana katika nyumba yako, lakini tuondoke na baraka. Tuone uweza wako na nguvu zako daima. Wabariki watoto wako, ulizidishe kundi lako na uliangalie kanisa lako, ulizidishe na kuliongeza. Wabariki watoto wako sasa na daima, katika jina la Yesu, jina lipitalo kila majina. Kanisa la Mungu liseme amen. Pokeeni mbaraka wa Bwana ninyi nyote mnaomtegemea. Na Bwana Mungu akubarikie na kukulinda. Bwana Mungu akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Na Bwana Mungu akuinulie uso wake akupe amani. Naye Mungu Mwenyezi akubariki uingiapo na utokapo, kwa jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Tumpigie Bwana makofi mengi. Haleluya. Na ninaomba uketi katika uwepo wa Mungu wetu. Wazee wa kanisa wakiweka vyombo vya sadaka na tukijiandaa kumtolea Bwana Mungu wetu dhabihu na sadaka, ninayo matangazo machache. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Bwana asifiwe tena. Wapendwa mabibi na mabwana, ninayo heshima na kunyenyekea sana ndani ya moyo wangu kumshukuru Mungu sana kwa ajili ya siku hii ya leo, siku ya Ijumaa ya Friday Prayer, katika ibada hii ya masifu ya asubuhi. Mungu ametupa neema tena ya kuabudu pamoja, na Mungu ametulinda katika safari ndefu pia ya maisha, na Mungu Mwenyezi ameendelea kutufunika na kutukirimia kwa neema yake. Nitumie fursa hii kumshukuru Mungu sana. Baada ya likizo ya siku 60, neema ya Mungu tena inaniruhusu kutumika pamoja nanyi mahali hapa. Ninamshukuru Mungu sana kwa utunzaji wake. Nimekuwa na kipindi cha faragha na maombi kwa muda wote wa likizo ya siku 60. Nilikuwa kwenye kituo cha mafungo na maombi, kituo na nyumba za malezi ya kichungaji, na nimeendelea kuona mkono wa Bwana nikitunzwa. Nimewaombea wote kwa majina yenu. Ninatumia fursa hii kwa moyo wa unyenyekevu mkubwa kabisa kumshukuru Mungu sana kwa ajili ya ninyi wote ambao mmepata neema ya kuabudu hapa asubuhi ya leo. Lakini nitumie fursa hii pia kumshukuru Mungu kwa ajili ya wale ambao wanaabudu pamoja nasi online. Na sasa nasikia kunyenyekea ndani ya moyo wangu kumshukuru kipekee Mheshimiwa Baba Askofu wa Diocese ya Mashariki na Pwani, Mhashamu Baba Askofu Dr. Alexius Malasusa, ambaye ni mkuu wa Diocese hii ya Mashariki na Pwani, ambaye kwa hekima yake na busara, kwa moyo wa ubaba na kwa huruma amenirudisha tena katika usharika huu wa Ninamshukuru sana Mheshimiwa Baba Na busara yake kunirudisha tu hapa na huruma yake pia, kwa sababu mimi ni mchungaji mwenye nadhiri na kiapo cha kichungaji na nimeapa kuhudumu au kutumwa mahali popote na diocese pale ambako kanisa litaona kwamba ninafaa kutumwa. Kwa hiyo mimi sio mali ya usharika wa Kijitonyama, ni mali ya diocese, na diocese ingeweza kanituma mahali pengine pote na ningepokea kwa unyenyekevu, lakini bado nimerudishwa tena hapa kutumika. Na ninawakumbusha tu, asante. Ninawakumbusha tu kwamba utaratibu wa kanisa la Kiinjili la Kiluteri, mchungaji anaweza akatumwa mahali popote. Kwa hiyo naweza nikawa hapa, naweza nikawa mahali pengine. Mungu awabariki sana. Kwa hiyo ninamshukuru sana Mheshimiwa Baba Askofu, amefanya jambo hili kwa mapenzi mema. Anawapenda Baba Askofu, anawapenda sana, anawapenda sana. Nitumie fursa hii kumshukuru sana Mheshimiwa Msaidizi wa Askofu Chedie Luiza, msaidizi wa askofu ambaye pia amefanyika baraka sana, na hata nilipokuwa likizo alifika hapa, kaongoza ibada, akatoa sakramenti ya chakula cha Bwana. Mchungaji Luiza tunamshukuru sana, na tumpigie Bwana makofi mengi kabisa kwa ajili yake. Lakini pia natumia fursa hii kumshukuru sana katibu mkuu wa diocese ndugu yetu Goodluck Nkini, na ametumika kwa baraka kubwa sana, na ni katibu mkuu ambaye ana moyo wa kumtumikia Bwana kwa moyo wa furaha sana. Mungu ambariki. Natumia fursa hii pia kumshukuru Mungu sana kwa ajili ya mchungaji Mastai ambaye ni naibu katibu mkuu diocese. Mchungaji Mastai. Mchungaji Mastai ni mchungaji ambaye nimefanya mazoezi chini yake, lakini pia ni mchungaji katika uchungaji wangu. Siku ambayo tunabarikiwa huwa unapewa mchungaji mlezi ambaye anakuvalisha ile stola ya kichungaji, na aliyefanya hivyo ni mchungaji Mastai, na ni kaka yangu hapa mjini. Kwa hiyo mchungaji Mastai ninamshukuru sana kwa maombi yake, kwa faraja yake, mara nyingi amenilea na kunitunza. Lakini nitumie fursa hii pia kuwashukuru wakuu wa majimbo yote, na kipekee mchungaji wa jimbo la Kaskazini, mchungaji mkuu wa jimbo Mheshimiwa Jacob Mwangomola. Ni mchungaji mwenye hekima na utulivu wa ajabu, na Mungu ambariki sana mchungaji Mwangomola. Nawashukuru sana wachungaji wenzangu, na kipekee mchungaji Ana kwa niaba ya wachungaji wote wa Dayosisi ya Mashariki na Pwani kwa kuniombea kwa muda wote, na ninakushukuru sana mchungaji Ana, Mungu akubariki sana. Na kupongeza pia kwa kusimamia usharika na kuongoza usharika vizuri. Nisikie makofi mengi kabisa. Haleluya. Nashukuru sana. Lakini nawashukuru sana watumishi wa Mungu, mapadri, masista, watumishi wa Mungu kutoka madhehebu mbalimbali ambao wamekuwa wakiniombea na kunitia moyo. Kipekee kabisa nanyenyekea ndani ya moyo wangu kumshukuru Mungu sana kwa ajili ya baraza la wazee wa usharika wa Kijitonyama. Wamekuwa jasiri sana wazee wa kanisa. Natumia fursa hii kumwomba nimshike mkono mzee Kadiva, katibu wa baraza, kwa niaba ya wazee wengine wote wa kanisa. Mungu akubariki sana mzee Kadiva. Nashukuru sana mzee Kadiva. Huyu baba, huyu baba, huyu baba. Mungu ambariki sana. Amefanya kazi kubwa ya baraka sana. Asante.
Nashukuru sana kwa niaba ya wazee wote wa kanisa, umesimamia baraza vizuri. Mungu akubariki sana. Na washukuru watumishi wenzangu, watumishi wa usharika huu, na hapa tunaye mtumishi wa Mungu, mwinjilisti Mtakatifu Damiani. Mungu akubariki sana mwinjilisti. Kwa niaba ya watumishi wote wa usharika ninakushukuru sana. Asanteni kwa maombi, asanteni kwa sadaka ya upendo. Mungu awabariki sana. Lakini pia nitumie fursa hii kuwashukuru watu wote duniani kote, ulimwenguni kote, watu wote na ninyi mlioko hapa. Asubuhi nimefika hapa saa 10 alfajiri na nimepokelewa na watu walikuwa hapa saa 10 alfajiri. Nimeshangaa kuona watu. Niliwahi nikasema ngoja niwahi nije kujifungia ofisini saa 10 alfajiri, lakini nilikuta watu nikajiuliza wamelala hapa, watu wazima, kina Mama Maria, kina Mama Kitutu, watu wengi, kina Mama Rusimbi. Mungu awabariki. Wamama, watu wazima, Mama Manase. Oh my God. Jamani, ninapokea kwa moyo wa shukrani sana sana maombi yenu, mmeniombea kwa muda wote, lakini pia sadaka ya upendo nimeipokea kwa moyo wa shukrani sana, na Mungu awabariki mno. Asanteni sana sana. Nimeona jinsi ambavyo mioyo yenu imeguswa kwa upendo. Sio kitu cha kawaida, sio kitu cha kawaida. Nilipita wakati ninafika hapa nikakuta wametandika na nguo barabarani. Nikamwambia jamani, ninapokea kwa sadaka hii ya upendo kwa moyo wa shukrani. Lakini kwa kuwa ni majira ya Kwaresma, nikachukua zile nguo nikaambia nimezipokea, lakini sitaweza kupita juu yake kwa kuwa ni majira ya Kwaresma. Na Mungu awabariki, mjue kwamba nimethamini na nimeheshimu sana. Mungu awabariki sana. Asante sana. Na washukuru wote kwa jinsi ambavyo mmeniombea na kunitia moyo kila wakati na kila mara. Sikuwa mpweke. Nimeendelea kuona baraka za Bwana katika maisha yangu kwa muda wote ambao nimekuwa kwenye mafungo na kutafakari. Kwa umuhimu na kwa namna ya kipekee, ninamshukuru sana Mama Mchungaji Kimaro. Mama Mchungaji, naomba asimame, yuko pale Mama Mchungaji. Mama Mchungaji amenitia moyo pamoja na watoto na familia. Mungu akubariki sana Mama Mchungaji, na nimepokea kwa moyo wa shukrani sana. Asante sana kwa upendo, asante sana kwa ukarimu, na asante sana kwa kuniombea. Lakini pia na wanafamilia wote na watoto wangu wote, Lucas, Mwinjilisti Henry na Mchungaji Beatus, Mungu awabariki pia kwa kufika asubuhi ya leo, na watu wote ambao kwa neema ya Mungu wamefanyika baraka katika maisha yangu. Katika nyumba ya malezi huko nimekuwa nikilelewa, na nitaheshimu na kumkumbuka sana Mheshimiwa Baba Askofu Dr. Vyavango wa Njombe, Mheshimiwa Mhasham Baba Askofu wa Iringa Dr. Gavile, lakini pia Mheshimiwa Baba Askofu mstaafu ambaye ametokea Meru, Baba Askofu wa Choo, Dr. Choo, lakini pia Baba Askofu wa Dayosisi ya Morogoro, Baba Askofu Mameo. Ninawashukuru sana. Ni maaskofu ambao kwa nyakati tofauti wamekuwa pia wakinilea na kunitunza na kunishauri na kunikaripia na kunionya na kunisaidia katika huduma yangu ya kichungaji wakati nilipokuwa kwenye nyumba ya malezi. Lakini pia askofu mstaafu wa Iringa Profesa Mdegela amekuwa baraka kwangu sana. Nasikia kunyenyekea sana kwa umuhimu, kwa heshima ya kipekee kumshukuru sana Mheshimiwa Baba Askofu Mkuu wa Kanisa Mhasham Dr. Frederick Onaeli Shoo. Mkuu wa kanisa ni baba.
Na tena ni mchungaji. Amefanyika baraka kwangu, amenilea, amenionya na kunielekeza na kunitunza kwenye nyumba ya malezi kwa muda wote ambao nimekuwepo hapo. Kwa hiyo ninashukuru sana kwa namna ya kipekee na ya tofauti. Wapendwa mabibi na mabwana, nitaendelea kushukuru kila mmoja, lakini tu jua tu kwa sehemu yako, na hata kama sijakukumbuka hapa, nilisikia watu wengi hata sio Waluteri wakiandaa maombi wananiombea. Mimi nimepokea kwa moyo wa shukrani sana. Mungu awabariki. Nimethamini na nimeheshimu sana mchango wenu. Lakini pia nishukuru sana baraza la wazee lililopita. Baraza la wazee lililopita wameshauri, wamesimama sana katika ushauri. Na hapa nina kwa niaba ya baraza lote la wazee walilopita, na hii ni heshima pekee, ndio walionipokea kwenye usharika huu. Nimetumika nao kwa kipindi cha miaka hii minne ambayo nimekaa katika usharika wa Kijitonyama mpaka nilipoenda likizo. Na hawa wazee wa kanisa waliopita wamefanyika baraka sana kusaidia pia baraza hili lililopo. Na hapa ninaomba kwa heshima kabisa nimshike mkono Mheshimiwa Dr. Hans Macha kwa niaba ya wazee wengine wote waliostaafu. Mzee Macha, naomba nikushike mkono tafadhali. Mungu akubariki sana daktari. Asante sana baba. Nakushukuru sana kwa hekima yako, kwa busara yako. Mungu akubariki na Mungu akupe maisha marefu. Nisikie vigelegele vya shangwe kabisa. Haleluya. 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 Tumshangilie tena Bwana kwa makofi mengi. Haleluya. Wapendwa mabibi na mabwana, sasa nina matangazo machache tu yanayohusiana na ratiba yetu ya ibada hapa ndani. Leo ninamshukuru Mungu sana kwa wingi huu ambao mmefika. Ninawashukuru sana. Na matangazo machache ya utaratibu. Kwa habari ya utaratibu, hii ni Kwaresma. Hii ni Kwaresma. Na leo ni siku ya 24 ya Kwaresma. Na nimeendelea na maombi na kushiriki katika mafungo haya ya Kwaresma, na ninaendelea kuwakaribisha sana katika maombi haya ya Kwaresma. Leo jioni katika ibada ya Friday Prayer jioni tutakuwa na maombi maalum ya toba ambayo mtumishi wa Mungu pia ndugu yetu Gideon ameendelea kutuongoza ili sasa tuweze kuenda hatua nyingine katika maisha ya kwetu. Kwa hiyo tafadhali sana hakikisha ya kwamba jioni haukosi kufika ili tuweze kushirikiana pamoja. Na tutashirikiana pamoja na mtumishi wa Bwana katika maombi haya maalum ya toba jioni. Hakikisha ya kwamba tunaweza kupata nafasi ya kipekee ya toba wakati huu wa Kwaresma. Bwana asifiwe. Tangazo la pili ni semina ya neno la Kwaresma. Ikimpendeza Mungu kwa neema yake, kuanzia Jumatatu tutakuwa na semina ya neno la Mungu kwa neno la Kwaresma, na litatupeleka mpaka tutakapofika kwenye maadhimisho ya Pasaka. Kwa hiyo ninawakaribisha sana pale dayari yako ile ile, kalamu yako ile ile, hakikisha ya kwamba unakuja nayo hapa.
Hatujazoea wenzako jamani. Kwa hiyo ninamshukuru Mungu sana na ninaomba sana tafadhali tuendelee kuombea semina hiyo ili tuweze kushirikiana kwa pamoja. Na nitumie fursa hii kuwakaribisha sana katika semina hiyo kuanzia Jumatatu, lakini leo jioni tutaendelea na ibada yetu ya Friday Prayer na kuendelea na ibada ya toba. Wakati huu wa Kwaresma ni wakati wa toba. Na Yesu Kristo akasema, njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Kanisani ni mahali pa kutua mizigo, na kanisani ni mahali pa machozi mengi ya watu. Kwa hiyo ninawakaribisha sana kwenye ibada hata wakati huu wa Kwaresma, kuja mbele za Bwana kwa unyenyekevu na toba. Na ninawakumbusha pia ya kwamba kanisa letu la Kiinjili la Kiluteri Tanzania KKKT lina utaratibu wake. Ningeomba mara baada ya ibada hii wasiwepo waandishi wa habari wowote wa vyombo vyote kuja ofisini kutafuta mahojiano. Sina mahojiano. Wala ninachozungumza hapa ndio hicho hicho. Kama unataka kuandika uandike hapa hapa. Lakini usije ofisini kutafuta tudiscuss ilikuwaje, hapana. Huo sio utaratibu wa kanisa. Na ninaomba sana kabisa, tunaheshimu sana vyombo vya habari, lakini kanisani naomba mje na Biblia. Na wakati huu wa Kwaresma mkaribie kwa mafungo na kwa maombi. Ninaomba kutangaza kuna mtu mmoja alifungua kwenye Facebook nafikiri juzi, akaandika hapo Eliona Kimaro TV, akaweka picha zangu, akarusharusha na kuwakaribisha karibisha watu na kuzungumza mambo ambayo kiukweli sio mimi, na hawa ni matapeli wa kawaida wanaoweza kuonekana kwenye mitandao pengine kwa nia zao nisizozijua, lakini naomba kama kuna taarifa zozote zinazofunguliwa huko na huko ni batili, lakini kile ambacho tunakizungumza ndicho halisi. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hiyo ninamshukuru Mungu sana kwa ajili ya wote, na asanteni sana katika ibada hii. Asanteni kwa kushiriki pamoja nasi katika ibada, na ninawakaribisha sana, tafadhali jioni tuweze kushirikiana. Ninamaliza na watu wawili. Kwanza kabisa kumkaribisha Mama Mari. Mama Mari alikuwa namuona Kimara. Mama Mari alikuwa na siti yake Kimara. Sasa Mama Mari, rudi nyumbani mwa Bwana. Pigieni Mama Mari makofi mengi. Mungu akubariki sana. Lakini mwanangu Rusumo, tafadhali nikushike mkono. Huyu ni mwanangu, mwanangu kabisa. Namshukuru Mungu kwa ajili yake. Tangu tarehe 16 alikuja nyumbani akaniletea gari zuri nyeusi, na ndio nimeingia nayo hapa. Aliniletea gari akaniazima, akaniambia, mzee, nimekuazima hii gari kwa siku zote za likizo ili usikose usafiri, na akanisaidia gari zuri na nimekuwa nayo kwa muda wote wa likizo. Mungu akubariki. Nashukuru sana. Nisikie makofi mengi sana kwa ajili yake. Asante. If you love me, if you love me. Wakati huu sasa, wapendwa, nasikia kunyenyekea ndani ya moyo wangu kumrudishia Mungu heshima na utukufu. Mahali ambako tumepita hapakuwa rahisi sana, lakini Bwana ametuvusha kwa neema yake. Na mambo yote tunasema ni utukufu kwa Mungu. Hasha, nisiguse utukufu wa Mungu mahali popote. Hata ikiwa kuna mahali ambako nimeonekana kana kwamba ni mimi nikatamkwa kwa jina, ninakiri mbele za madhabahu hii, utukufu na heshima na enzi na nguvu na mamlaka zimrudie Bwana.